Saa 4 kamili, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu kidogo kumekuwa na delay, lakini so far na mimi tumepata viburudisho, chai za kutosha, kwa sababu hapa ni nyumbani kwetu, lakini pia tumejipoza na Sayona Twist na mimi tuko vizuri. Ningependa kutambua mchango wenu waandishi wa habari, lakini pia niwawie radhi kwa usumbufu. Tumekuwa mara kwa mara tukiona jambo basi tunatamani kuwaita ili tuwajulishe. Tunaamini kabisa kupitia nyinyi ndio Watanzania wote na mataifa mengine tofauti tofauti zinafikia habari zetu tofauti tofauti ambazo kwa namna moja ama nyingine zinatusaidia kibiashara na kupata riziki. So Mwenyezi Mungu awajalie, aongezee moyo wa subira, lakini pia jitihada na tuendelee kupambana ili kwa pamoja tuweze kukuza industry yetu ya habari Tanzania. Sambamba na hilo, ninashukuru uongozi mzima wa management ya Sayona Twist kwa kuendelea kuniamini kufanya kazi na mimi, lakini pia siku hadi siku kuja na wazo jipya hasa katika creativity department, tukiwa tunashirikiana kwa pamoja kuona tunawezaje kufanikiwa na kuendelea kufanikiwa kuifanya Sayona iendelee kuwa kinywaji namba moja Tanzania. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisiposhukuru management yangu hapa, Dr. Jembe Vyomani na Bwana Rajabu Mchopa and the whole Konde Gang team behind kwa kuendelea kupambana kwa pamoja kulipush gurudumu letu la muziki, lakini pia bidhaa zote ambazo tunazisimamia. Lakini za dhati kabisa ziende kwa wananchi wote ambao wamekuwa na sisi bega kwa bega kwa kile tunachokifanya, basi kutuunga mkono, kwa sababu kama alivyosema mkurugenzi hapa, tulivyoanza miezi 8 iliyopita, Sayona ilikuwepo, lakini Twist mawakala hawakuwa wengi sana, lakini sasa hivi kwa mapenzi yenu, kwa support yenu umefanya, ukizungumzia Sayona Twist sasa hivi imekuwa ni kama lifestyle, kila mtu ni kinywaji chake ambacho anakipenda. So kikubwa ambacho kimetuleta kama nilivyoanza kutangulia kuelezea hapa mkurugenzi, manager Mr. Mintin amesema kwamba tumewaita hapa leo kuwashukuru, lakini pia kuwasisitiza tuendelee kunywa Sayona Twist, lakini la ziada zaidi ni kuambia kwamba muonekano wa chupa mpya sasa hivi ambayo ina picha ya tembo anatabasamu hapa
I think today your hairstyle is matching.
kama inavyoonekana. Yeah. That's why. So chupa mpya ya Sayona ukienda dukani sasa hivi kuagiza, kisha anayekuuzia basi anakupa hii hapa yenye picha yangu, picha ya tembo, picha ya mjeshi, picha ya Konde Boy akiwa na tabasamu, ambayo inapatikana katika ladha zote, orange, twist, kuna passion, kuna ginger, kuna lemon, kuna coconut pia.
Passion.
Lakini pia kuna ujazo wa mililita 400 na mililita 300. Mililita 300 ni kwa wenzetu wa mikoani, mililita 400 ndio hapa kwetu sisi Dar es Salaam. Lakini chupa yake pia ni portable kama unavyoona, ni kubwa lakini sio kubwa ya kuboa. So unaweza kuweka kwenye begi, unaweza kuweka popote, lakini kubwa zaidi kuna picha ya Harmonize Tembo Jeshi Konde Boy anatabasamu. Ukiuliza kwa nini, nitakwambia ni upendo, na tunatambua support, tunatambua kwa pamoja jinsi tunashirikiana, kwa sababu soda zipo nyingi, lakini kwa mapenzi yako wewe unapoenda dukani na kuchagua kwamba nataka Sayona, sababu naamini kuwa ni kinywaji bora, sisi kwetu ni faraja, na sisi hatuna budi kuendelea kukufurahisha na kuwa pamoja na wewe na kukuonyesha upendo zaidi. So naamini kabisa mimi ndo nimerepresent hili wazo kwamba mashabiki zangu, watu ambao wananisupport kijana wao, wakiwa wanaenda dukani kununua Sayona, basi ukiona kuna picha pale, mtu ana feel kama tunapiga selfie, yani kama tuko pamoja, si ni upendo tu. Hicho ndo kitu kilicho tu convince as team nzima management kuja na hii PE chupa mpya yenye muonekano ambayo ina picha ya Harmonize kwenye kila boto. So kama nilivyotangulia kusema kwamba kuna mililita 300 na mililita 400. Mililita 300 ni kwa ajili ya mikoani, mililita 400 ni kwa ajili ya hapa Dar es Salaam. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipoelezea furaha nilionayo, kwa sababu ukiona siku hadi siku makampuni yanakuamini na kuendelea kukupa deals tofauti tofauti, kikweli unajisikia furaha sana. Lakini kinachonifariji zaidi ni ule mchango wangu ambao nimeweka katika Sayona Twist na ambao unafanya uendeleze relationship na mkataba wetu mpaka leo hii. Huenda nisinge add value katika Sayona Twist, basi huenda leo tusingekuwa hapa tunazindua msimu mwingine. So hiyo ni furaha, lakini hiyo yote inatokana na nyinyi waandishi wa habari ambao mnachukua taarifa zetu kuwafikishia wananchi, lakini pia mabosi zetu ambao ni wananchi wapo mtaani wanaokunywa Sayona Twist ndio wanasababisha hii furaha yangu. Kikweli nimefarijika sana. Lakini pia Ukiniambia nielezee mtazamo wa hii chupa unaionaje, nitakwambia hii chupa ambayo kwa kila Mtanzania mzalendo ambaye ana mapenzi ya dhati na nchi yake, ambaye ana mapenzi ya dhati na wasanii wa Tanzania, akiona hii basi atakuwa ni mwenye furaha sana na atakuwa anatamani kunywa mara kwa mara. Uzuri ni kwamba Sayona sio kama energy drink. Sayona ni kinywaji ambacho unaweza ukanywa hata 20 kwa siku wewe tu, uwezo wako wa kuhifadhi tumbo. So na mimi unapoenda dukani ukinunua, na mimi haya makopo yatakuwa mengi sana, hasa kwa wadogo zangu wa kike na wa kiume, watakuwa wakimaliza watakuwa wanatunza, wanaangalia picha ya kaka yao, ya siku zinaendelea. So naamini hiyo ni furaha pia. Lakini pia la mwisho kabisa, ningependa kuzungumzia faraja katika safari yangu ya ubalozi au relationship ambayo nimekuwa nayo baina yangu mimi na Sayona Twist. Kiukweli tumekuwa kama ndugu sasa hivi. Tumekuwa tukifanya vitu vingi tofauti tofauti. Lakini kubwa zaidi ni jinsi gani tunashirikiana katika kupush brand na kuwapelekea wananchi furaha. Na kama mmeona tumekuwa tukifanya matamasha tofauti tofauti ambayo tunaamini yanajenga faraja ya dhati kwa wananchi, lakini pia la kupendeza zaidi tumeamua matamasha haya kuyafanya bure. Kama ulivyoona last week, 2 weeks zilizopita tulikuwa mjini Dodoma katikati ya Tanzania na uwanja ulikuwa sold out pale, na maana watu wamefarijika pale. Kwa maana furaha ile yote imetengenezwa na Sayona Twist. Bila mimi na Sayona Twist kuwa na ushirikiano, basi kusingekuwa na hiyo furaha ambayo tumewachia wananchi wa Dodoma. Dodoma ni sehemu ambayo nimepanda, nimekaa stejini kwa masaa 2.5 non-stop kuwaburudisha tu watu ambao wako pale Dodoma, lakini furaha hiyo na burudani yote imeletwa na Sayona Twist. So kiukweli furaha ni kubwa sana, na tunaamini kama nilivyotangulia kusema kwamba tupo kwa ajili ya kugusa maisha ya Tanzania. So amini kwamba unaponunua Sayona Twist, unaponunua Sayona dukani kwako, basi moja kwa moja unajiandikisha katika daftari la wazalendo, lakini pia kuendelea kuinua uchumi wa Tanzania, kwa sababu kama anavyosisitiza Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli kwamba Tanzania yetu lazima iwe na viwanda, na Sayona ni inatengenezwa hapa hapa na viwanda viko hapa hapa, tena wenyewe ni wazalendo wa Tanzania hapa hapa. So ukinywa Sayona ina maana umesupport harakati za Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, umechangia uchumi, lakini pia umemsupport Konde Boy kwa namna moja ama nyingine. So ni wasisi tu la mwisho kabisa kwamba tuendelee kunywa Sayona Twist, tuendelee kujipoza na msimu mpya, chupa mpya yenye picha ya tembo anatabasamu. Nimalize kwa kusema kwamba najua maswali mengi hapo kichwani kwamba Harmonize ataingiaje pale Taifa. Mi sipendi kuongea sana, lakini it's going to be the best performance I ever done. Thank you so much for listening.
Thank you. Can I ask for any questions? Any questions?
Yeah, sure.
Any questions from the press too?
Maswali tafadhali. Hakuna swali.
Yeah, there's one question.
Yeah, usiende na Sayona.
Mimi naitwa Ramadhani Juma, ni mwandishi kutoka millardayo.com na AyoTV. Nilikuwa penda nikuulize swali kuhusiana nilikuwa napenda kuuliza swali kuhusiana na tumeona umetoa wimbo hivi karibuni kuhusiana na Yanga ambapo Jumamosi.
Okay, naitwa Muba, natokea TVE. Katika show yako Dodoma pale, ulitumia jukwaa la Sayona pia kuzungumza baadhi ya vitu ambavyo pia vilizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Labda kwa upande wako ilikuwa ni sahihi wewe kuzungumza pale au vipi?
Sayona.
Tunaomba maswali ya Sayona pekee, kwa sababu mengine sio sehemu sahihi ya kuweza kuuliza. Swali lingine?
Hiyo inahusiana na Sayona.
Yeah, sema Harmonize umetubana sana kwenye swala hili kwa sababu tulikuwa tuna engo nyingi ya maswali. Mimi naomba nije kwenye upande wa Sayona, nitaongea Kiswahili. Swali langu ni kwamba umesema ametangaza kwamba wamenufaika sana na wewe kuwa balozi. Wametaja kwamba amepata watu wengi ambao wameanza kufanya kazi na wao kama watu ambao wana surprise. Lakini kwa upande wako ningetamani kufahamu, unapiga show bure, unazunguka kila sehemu, mbali na wao kunufaika vile walivyonufaika na mbali na wewe kunufaika kutumia mkataba ambao mliingia, labda kwa upande wako manufaa gani ambao unaweza kuambia wana Billion na watu wengine ambao wanakutazama hapa umeyapata kama sehemu ya wewe kuwa balozi wa Sayona?
Swali zuri sana. Swali zuri sana. HBTV.
Manufaa ni mengi kwa sababu wanasemaga safari moja huanzisha nyingine. Manufaa ya kwanza ni kuona jamii inaamini kwamba Harmonize ukimpa brand yako basi umewakabidhi Watanzania tena wa aina yote, wa hali ya chini na wa hali ya juu. Hilo la kwanza. Lakini pia makampuni yaliona kabisa kwamba kumbe tunaweza kufanya kazi na Harmonize ikiwa Sayona Twist kampuni kubwa na imemwamini, so tunaweza kufanya naye kazi. Ikaletea deals nyingine tofauti tofauti na makampuni tofauti tofauti ambayo sisi wote tumekuwa tukishuhudia hivyo. So manufaa ni mengi ambayo nimeyapata kutokana na Sayona, kwa sababu Sayona ipo katika history kwamba ndo kampuni yangu ya kwanza kufanya nayo mkataba wa kutangaza bidhaa. So ni kampuni ya kwanza na itabaki kuwa hivyo. So manufaa ni mengi sana. Yeah, lakini pia la mwisho kabisa ni ile faraja ya dhati ambayo tunawapelekea watu, mimi pamoja na Sayona Twist, kwa sababu okay, nilikuwa naenda mikoani nafanya shows zangu nilikuwa na charge watu, inategemea, lakini sidhani na siamini kwamba kila shabiki yangu, shabiki ambaye anamsupport Harmonize ana uwezo wa kulipa kila siku 10,000 anakuja kwenye show. So na mimi ninavyoenda kwenye show zangu watu watakuja uwanjani watajaa sawa, of course, lakini kuna wengine mashabiki zangu wengine ambao wanampenda Harmonize ila wanakuwa wanakosa hiyo chance kutokana na hela. So kuna manufaa mengine au faida nyingine naipata kutoka Sayona kwamba kuzifanya zile concert kwamba ni bure, nakutana na mashabiki zangu wengine ambao ni loyal fan hawawezi kulipa kiingilio na kuja kutazama show zangu. So faida ni nyingi sana sana sana.
Yes, labda kuongezea hapo kwa upande wa management. Kwa upande wa management ni kwamba kuingia mkataba na Sayona na kufanya kazi na Sayona ikiwa kama first deal yetu ya kikazi kwa Harmonize imetupa a lot of exposure. Tumepata exposure kubwa, lakini vile vile tulipata experience kufanya kazi na corporates kama management, lakini vile vile kuweza kujifunza baadhi ya vitu ambavyo relationship kati ya makampuni na msanii na management, vingine ambavyo labda havikwenda sawa tunaweza kuvirekebisha kwa the next deal, au vingine hatukunegotiate vizuri, tuna negotiate vipi next deal. Kwa hiyo ilitupa a lot of experience na we are very glad to have Sayona in our team. Asanteni sana Sayona family.
Thank you.
Ni asante, lakini pia samahani kama nakuchosha. Ni Sayona imekupeleka mikoa kadhaa kwa ajili ya tour zako na kufanya mambo mengine. Umetuambia kwamba tusijiulize sana utashuka vipi pale ambapo itakuwa imetimia tarehe 30 ya mwezi wa 8 2020 uwanja wa mkubwa mkubwa ule ambao tunafahamu Tanzania. Ningetamani kufahamu kama Sayona imefanikiwa kutupeleka mikoa kadhaa kwa ajili ya show zako, lakini pia kwa ajili ya kuitangaza. Mimi hili ni swali lakini pia ni ushauri. Wakati tunaenda kwenye hilo jambo lingine ambalo linakuja, tunajua kwamba Sayona watakuwa ni sehemu ya watu ambao watakupeleka pia pale, si ndio?
Wapi hapo?
Kwa Mkapa.
Ah, okay. So,
Sijamaliza. Nimeuliza kwamba ndio watu ambao watakupeleka pia pale, si ndio?
Hapa Yanga ananipeleka.
Okay, sawa.
Wananchi.
Okay, kwa wananchi. Iwapo kama wao ndio ambao watakupeleka na ulishakuonesha kwamba una uwezo wa kupeleka baadhi ya watu sehemu nyingine na mikoa mingine, tukafanikiwa pia kufanya kazi zetu. Vipi, unaonaje pia ukipeleka watu wengine kupitia Sayona pale, kwa sababu pale lazima utakuwa na kiingilio.
Na miongoni mwa watu ambao ningetamani kuona akiwepo ni baadhi ya watu ambao wamekuwa wakifanya kazi zingine kwenye industry zingine kama industry ya Bongo Movie. Ningetamani sana kuona wale mashabiki wote wa Yanga unakuwa nao pia kupitia Sayona, akiwemo Wema Sepetu na watu wengine pia ambao ni mashabiki wa Yanga. Hili umeliweka vipi kwa wale ambao ni mashabiki na hawana uwezo wa kutoa kiingilio chochote cha kuingia pale, nikiwemo mimi pia Spiria?
Well, kwanza kabisa shughuli ya tarehe 30 ni shughuli ya wananchi. Yani ukizungumzia hiyo shughuli unazungumzia taifa zima. Kwa kila mtu atakuwepo pale, alafu hata viingilio vimewekwa ni reasonable sana, kila mtu anaweza kuafford kwenda hapo. So sidhani kama kuna mwananchi ambaye ana wasiwasi na kiingilio cha kwenda pale, lakini it's a big day, ni siku ambayo wananchi wanatambulisha mastreka wapya ambao wanakuja kukata vilimilimi. So it's a big day, ni siku kuu, siku kuu huwezi kumchangia mtu kwenda pale, lakini labda nikuelekeze tu kwamba Sayona Jipoze Twist concert inaendelea, Jipoze na Twist concert inaendelea, lakini pia uliuliza kunipeleka pale. Sayona ananipeleka uwanja wa Uhuru tarehe 28 Novemba. It's my family, lazima tutakuwa nao. Naamini wataplay part kubwa sana tarehe 28 ya mwezi wa 11 Uhuru Stadium katika Harmonize Carnival ambayo inategemea kuona wasanii A-list wa Afrika, lakini pia A-list wa nyumbani pia East Africa, Tanzania na mataifa yaliyotuzunguka. So Sayona tutakuwa nao live tarehe 28 November. It's a day to remember. So mwambie mwenzio Harmonize Carnival is going to be movie. Yeah, so tutakuwa nao Sayona Twist. Lakini kwa kesho kutwa hiyo Jumamosi ni siku ya wananchi. So nimalize tu kusema tunawashukuru sana ndugu zetu kwa kuja. And popote tutakapokuwa na chochote cha kuwajuza basi tutakuwa tunafanya hivyo, na tunaona kabisa mchango wenu ambao mnatupatia kama Tanzania Media Industry. Hatuwezi kumshukuru mmoja mmoja, lakini so far tunaona hapa, tunaona Ayo, tunaona TVE, tunaona Rich Media, tunaona Global, tunaona MK, tunaona Harakati za Bongo, tunaona Duma TV, tunaona Dazen Selection, tunaona Samisago, tunaona 24, tunaona PTV, tunamuona kila mtu hapa, tunaona the Judge Media, we see everybody, Remotus, Bongo 5 and everybody. So naona kabisa media industry yetu inakuwa, endelee kutusupport, tukiwa na kidogo tutakuwa tunawaita, tunajadiliana kama hivi, mnachukua habari kuwafikisha wananchi, na Mwenyezi Mungu awabariki sana, muwe na mchana mwema. Mimi naanza leo kufanya DSO uwanja wa Taifa, nawakaribisha pia mkiwa na muda mje kuona maandalizi ya mapinduzi ya burudani. Nawashukuru sana.
Thank you.
Come here, so charge, right?
Inua nani? Inua juu.
So it's photo time. Ni picha.
Jerumani.
Quick basi one time mshinga wenye mwezi.
Fresh.
Wenye mwezi.
Mpe jamaa wa ADTV basi. Wa ADTV, chukua hii. Fresh eh? Harmonize inakuwaje bro?
Mambo vipi bro?
Shwari.
Alhamdulillah.
Hongera kwanza kwa yes? Ah, okay. Hongera kwa endorsement ambazo tunaendelea kuziona, unaendelea kuzipata ukiwa kama CEO wa Konde Gang.
Asante sana.
Okay. Tumeona wananchi, I mean wachezaji wa Yanga wamekutaja moja kati ya watu ambao wanawahitaji kwenye siku ya wananchi pale Taifa. Ukiwa moja kati ya wasanii ambao umehitajika na wachezaji wamekuhitaji, ulijisikiaje mara ya kwanza?
Well, cool kwa sababu mi ni mwananchi unajua.
Okay.
Na hiyo shughuli ni ya wananchi, so it's cool.
Okay. Wewe tuliwahi kukuona ukiwa ni moja kati ya mashabiki, I mean, wa Ndanda na ulichangia baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinahitajika kwenye kikosi cha Ndanda. Ukiwa moja kati ya washikaji ambao unafahamika na ni mshabiki wa Ndanda pia, kwenda kufanya I mean, show kwenye timu ya Yanga na wakati mashabiki wa Ndanda pia ni moja kati ya mashabiki zako, huoni kama unagawa pia mashabiki kwa namna kama hiyo? Na kipindi ambavyo unapokea hiyo deal ulikuwa unajifikiriaje kuweza kuwaweka sawa pia mashabiki wa Ndanda?
No, sasa hii ni michezo. Michezo is no hard feeling. Yaani kwamba mtu akishabikia timu nyingine you don't need to hamna hard feeling. Everybody knows kwamba hii ni michezo. At the end of the day kia ni furaha, ni faraja kwa wote. Michezo sio vita bro.
Okay.
Unaruhusiwa kushabikia timu yoyote. So yeah, nashabikia Ndanda, nashabikia Yanga pia, nashabikia Chelsea. Umeona bwana. Kwa siku unaweza ukacheza Chelsea na Yanga, usishangae. Of course, so unaweza kushabikia timu zote. Of course, na lakini Ndanda is my hometown team.
Na okay.
Yeah. Na kwa bahati mbaya mwaka huu kidogo tumeshuka daraja, lakini naamini mwakani tutapanda tena inshallah.
Okay. Na kwenye hilo deal labda kuna chochote kitu ambacho unalipwa ama ni ile kwa sababu wewe ni mshabiki wa Yanga umeamua kwenda kutoa shukrani zako kwa mashabiki na vitu kama hivyo?
Sasa ni mambo ya kazi sasa. Wewe unachimba ndani.
Okay, naomba niambie kuhusiana na of course ushindani umekuwa ni mkubwa sana kati ya hizi timu mbili, na ni wazi kwamba kuna baadhi ya watu wanapoteza kundi la mashabiki kulingana na wao kudhihirisha timu zao. Wakati unapewa taarifa ama wakati ambao una join kwenye kuitengeneza nyimbo ya Yanga na kwa ajili ya Harmonize Special for Yanga, hukuwaza ama hukupata hofu ya kupoteza kundi la mashabiki ambao ni sehemu ya mchango mkubwa wa maendeleo ya muziki wa Harmonize?
Hapana, kwa sababu mimi naamini
Taratibu, taratibu.
hapana, kwa sababu mimi naamini michezo ni urafiki, michezo ni undugu, michezo sio vita.
Okay.
Yeah, so michezo sio vita bro. Michezo ni furaha, michezo ni urafiki. Siwezi kuamini eti shabiki wa timu nyingine, eti shabiki wa Simba anaweza akanichukia mimi kwa sababu eti nashabikia Yanga. Hapana. Michezo ni urafiki, ni kama muziki bro, unaweza kusikiza wimbo wa mtu yeyote yule.
Yeah. Na kwenye caption yako ile ambayo umepost juzi, kipindi ambapo ulipokuwa na yule mmoja kati ya washikaji ambao wanafanya usajili wa wachezaji, nafikiri ndio ile siku ambayo wewe ulienda kupokea lile deal na kuhusiana na kwenda kuperform.
Of course.
Kuna caption uliandika, nafikiri kuna kijineno fulani hivi uliandika pale mwisho kabisa, wasiotupenda nafikiri kama wachume tembele. Huoni kama hayo ni baadhi ya vitu, I mean maneno fulani hivi ambayo yanaweza kawa watu wengine labda ni mashabiki ambao pia hawamkubali Harmonize lakini pia wapo Yanga na vitu kama hivyo, ikawa inaonyesha inaendeleza chuki na vitu kama hivyo?
Neno nimeandika wapi? Sio kweli. Hilo neno lako wewe. Hilo sio kweli.
No, hapana, ni ukweli kabisa.
Interview tunabishana baba. Sio kweli.
Hatubishani.
Harmonize, na swali moja.
Ndio baba.
Nitaka nifahamu kitu kimoja tu kwa upande wako. Tumeona posti, uroi posti ukiwa na familia yako, na hisi sijui umehama mkoa, ulikuwa na familia yako juzi juzi umeposti, ulikuwa na familia yako kule. Sasa nitamani nifahamu kitu kimoja. Wakati uko na familia yako kule, wazo la wewe kwenda kuchukua hiki ambacho umekichukua kwenda kuperform kwa ajili ya Yanga lilitoka kule ama ulikuwa nalo before? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kwa sababu ya show ya msanii mwingine ambaye aliifanya ilikuboost na kukulazimisha kwenda kuchukua lile deal. Kwa upande wako lipoje?
Ngoja labda nikwambie kitu kimoja. Okay, mi ni mwananchi kama nilivyokuambia, ama Yanga big fan, napenda Yanga, napenda Ndanda, napenda timu zingine pia. Lakini when it's come to music ni business, ni biashara. Hamna mfanyabiashara ambaye anaweza kwenda dukani yani hamna muuza magari anaweza akahamisha yadi akakuletea bwana nunua haya magari, hapana, hapana. So nashukuru sana uongozi wa Yanga, lakini pia mashabiki pamoja na wachezaji, kwa sababu wao ndio wanaweza kupush kwamba waliona kabisa kwamba okay, katika siku yetu tukiwa na Harmonize tutafurahi sana. Kama umefuatilia, kumekuwa na video tofauti tofauti za wachezaji wakiwa wanasema Harmonize tunamhitaji, lakini pia kulikuwa na mashabiki katika comments za mitandao ya kijamii kwamba tunamhitaji. Sasa labda wao sio mimi au sio viongozi wa Yanga, kwa wao ndio waleta demand, lakini pia viongozi wakaona kabisa ina make sense, lakini walivyo ni approach mimi nikaona sio kitu kibaya, kwa sababu licha tu shabiki, lakini this is business. So nikaona kabisa kwamba ni wakati wangu sasa kwenda kufanya show. Sasa hizo nyingine ni mentality bro, usiziweke sana vichwani, kwa sababu at the end of the day this is business. Yani mimi siwezi nikaenda tu sehemu nikafanya kitu kwa sababu mtu fulani kafanya. No, taenda kufanya, I'll try my best. Sifanyi ku compete na mtu yote. I'm trying my level best kwa kufanya kazi katika kiwango changu ambacho nahisi kwamba I can do it. Yeah.
Harmonize, waambie mashabiki ambao wanakupenda lakini wanashabikia Simba, wanashabikia Azam na Ndanda FC pia.
MVBS
Unawaambiaje?
Kikubwa ninachoweza kuambia, michezo sio uadui. Michezo sio ugomvi. At the end of the day michezo ni furaha. Na mtu yote ana uhuru wa kushabikia timu yoyote, mtu yote ana uhuru wa kumshabikia mtu yote anampenda. Mwisho wa siku sisi wote ni Watanzania, sisi wote ni letu ni moja, na lengo letu ni kuona michezo inaenda juu, Tanzania nzima inapanda. Kwa hiyo ukisikia makelele yuko hivi ni hamasa. At the end of the day kuna kaka zetu wadogo zetu wako mitaani. The way sisi tunavyo hype michezo inayopata thamani, hata wale ambao wadogo zetu wako mitaani ndoto za kucheza mpira, basi nao na kesho wanasajiliwa huko, wasajiliwa huku. Tunakuwa na sisi wenyewe watoto wa kimaskini, kila mtu anapata riziki, mwisho wa siku kesho tunakuwa na kina Samatta 4 5 6 7 8. That's the reason. So no hard feelings. Hii ni michezo, tushangilie timu ambazo tunazipenda.
Swali la mwisho, swali la mwisho.
Tuibie siri kidogo, utashuka vipi pale?
Nitakavyoshuka pale hamtoka muamini.
Hiyo ndo tunaitaka hiyo.
Hiyo sasa.
Hiyo.